Mtu akitoka huko anatoka na values ziko strong. Yenye hata akifika mahali kama anaambiwa ati kuwa kikombe, anakataa, anasema sijafundishwa hivyo.
True, true.
Sijui hivyo mimi vile nimereiziwa kikombe ni kitu hakina uhai na hakiwezi nipa uhai. So acha ikae kando.
Mimi si wale watu saizi wa kusema I don't need a man.
Hebu angalia ile kamera useme, at the end of the day we need each other. Ni important. Ni important.
Yeah, at the end of the day, at the end of the day, guys, we need each other.
Thank you. Yes.
Ilikuwa hard sana. Na kisha pia unaelewa hii kitu. Aliniambia hadi mimi niko kazi. Primary
CRE kwanza unapata
CRE,
Si ngoje niwaambie.
Wajui babako ni nani?
Hako najua.
Just maybe pia hiyo inamtraumatize.
Alikuwa okay, ni mwalimu pia alikuwa na kierere pia. So
Na ni kweli because I remember.
Bado unajua mwalimu wako ana kierere.
So me I don't feel sorry for nikisema hivyo.
Mwalimu wa CRE.
Niletea vitabu. Unaona vile ulikuwa nini unaambia si ndio hii kwa kitabu, ndio hii. And then akaona ni correct akaniambia, lakini nitakupea tu 98 kwa sababu you can't get everything. What does that Hiyo inamaanisha nini about the teacher?
Man.
I was like, really?
Ladies and gentlemen, welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mu reflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I don't
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
CCM, Chama cha Mapinduzi. Wakaona hivyo, so akaenda home akajimada.
Akajinyonga. Na alikuwa anaishi na shosho yake, so aliona itakuwa aibu kama kuji
Okay, hiyo ni sad, hizo ni vitu mbili zimegusia. Mimi unajua kwanza hii historia na feeling kuna vitu zingine zinakuanga forced. Okay, I don't know, tukienda historically kuna watu wanasemanga mambo ya same sex relations zilikuanga hadi times za sijui Egyptians sijui nini nini, but I feel ni kama zimekuwa zikipushiwa sana. Kuna kiagenda fulani kinakam sana these days, like in your face. Kasa hii nimetoka kuona video fulani, man, huyu ni oh, jamaa kimeunga tu hivi, nimetoka kuona kimeunga kimejaza tu, wako na six packs hivyo. Mimi sina, labda wewe.
Tunaona.
Hauna.
Sawa.
Mimi niko na kaa 2.5. Lakini sasa huyu jamaa ameshona hivyo na ako majuu, and then unaona amevaa sijui hizi nguo za ndani, sijui ati ana catwalk sijui wapi. I'm like, mbona Mungu akubariki hivyo boss? Alafu hata yani sasa sielewi. So kuna feel kuna vitu zimenini, but for a kid in that was in Kenya, si ndio?
Yeah.
Yeah.
For a kid aone like amesuspectiwa hivyo, alikuwa ni dem, si ndio? Ama Asuspectiwa hivyo then aenda jimade, inaonyesha how hii kitu imeshikana na hadi life na essence ya wasee, design wasee wanaweza jimada.
Yeah, alikuwa dem.
And I don't know kama alikuwa high school, but I know in high schools maybe tutaambiwa, maybe you'll tell us from girls high schools na nini, kuna hizi cases nyingi sana apparently hata huko ndio wasee wanachenjiwa. Unapeleka huko dem akiwa dem anaweza zalisha, akitoka hataki kuzalisha, anaenda tu kutafuta mbwa na dem mwenzake na waishi happily ever. Mbona mnacheka? Ni real?
Yeah, it's true.
Si ni real?
It's happening.
Ni real, it's real.
It's happening.
Ni venye tu inatokea inafanya we.
Nyinyi ndio mnacheka, sio funny, hii kitu ni serious. People are losing their lives. So like I feel kuna hiyo pressure nyingi sana imewekwa hapo and I don't know what is happening kwa hiyo like young people, kuna kitu tu ina happen, like sio lazima family institution imekuwa tu like it's not a must, si nitafute tu mtu nini nini. But to those people I ask, ushaiona lesbian 80 years old ama mbuda?
No.
No, I'm just asking.
Very, very good question.
Have you ever seen?
No.
Ask another.
No.
I have never seen. I'm waiting to see relationship ya watu.
Yeah.
Yes, we are gay and proud and happy and oh, sijui bendera yetu iko na rangi 72. I'm waiting to see how wametoana from hivyo, from 18 17 years wameenda hadi 80 years ama 90 and wame hey, tuzikwe pamoja. I'm yet to see. I'm yet to, that's why I'm feeling like it is a forced agenda, but for that nini it's very sad. So I just pray for us, man, vitu zingine zisikuwe zetu zenye hatufai but that's my take. Wacha nisi, it's sad.
Mike?
Na hapa hivi ndio mahali nimeshindwa kuongea. Na hapa nikifikiria. It's a life lost and there's nothing we can There's nothing painful like losing a life on any circumstance, unaona? Unless kama natural means. Venye tu umesema ukweli, venye tu umesema Victor na Victor, Victor amesema. Before tuende, wewe jina lako ni Victor ama Victor?
Victorn.
I mean, ni Victor.
It's Vic. Tuendelee.
Don't turn.
Check, we, tulia hapo.
Wewe I had to ask, I had to ask.
Tulia hapo.
Yeah.
Tulia hapo.
Nimemwita Victor kumbe atakuwa Victor.
Thank you, thank you, thank you.
Ni Victor, sawa.
Zote tu eh.
So venye Victor amesema hapa hivi, like ukiangalia most of, especially in Africa, ama tuseme in Kenya, because some countries in Africa are okay those such things. In Kenya, whereby it is, I think it is not allowed. Eh? It is not
Yes.
Yes.
si kitu imepasiwa ati tunafaa hivi kwa hivyo. So when you see such things happening, especially to kids, this is because there are some people who are pushing an agenda to our kids, no?
Yeah.
The other day, there are some days I was looking at a certain ni cartoon ama ni animation inaongelea such things.
Mm-hmm.
This is an agenda being pushed, especially
Manu, next tutakufukuza.
Mm-hmm.
Next tutakufukuza uchague.
ana Google answer.
Nyi mmeamua aje bana?
And this is what I'm trying to say, yeah?
Yes.
There are some people, especially tuseme tu kweli, from the West, they're pushing this agenda to Africans because Africans are so, many African countries are against it. Eh? And this one is the new world order, but they want these things to be okay in every places, you know.
Yes.
So there are some people who are pushing this agenda, and they have seen that the best way to capture, because our parents wamekataa hiyo story, the best way could do kama kuipush easily ni through schools, because schools, our children will grow, not our children, I'm not old.
Yeah.
We children will grow with this idea. And by the time we are getting our children,
Yeah.
True.
we'll be okay it because ina sound normal kwetu, which is wrong.
Yeah.
And now having a child mwenye amejua amegundulika about this thing na akafu kwenda extent ya kujua, this is a person who knew that this thing either is not right
Mm.
Yeah.
ama anaogopa because he should not be accepted. No.
Exactly.
Now this shows you that this is the person who never, first of all, haikuwa idea yake kukua hivi.
Yeah.
It has pushed into her. Ama it was forced into her.
Mm.
Unaona? That's why unapata hakuwa na ile self esteem ya kustand to her feet akusemaje, I am this and you have to accept me for this. Unaona? So it means that it's an agenda. She just learned this thing either from school or from internet or from wherever. Unaona?
Mm.
So I think it is high time the government came forward to protect the innocence of our children, the innocence of our society.
Mm.
Unaona?
Mm.
But at the end of the day, wrong is wrong. We can try to hide up behind everything, but the truth is, this thing of same-sex relationships is wrong. Even the Bible frowns upon it. Unaona?
Yeah.
Like, a lady cannot marry a lady, a man cannot marry a man. But it is very wrong. Unaona?
Yeah.
Rudia hiyo.
In capital letters, eh?
In capital letters.
And red.
A man cannot marry a man. A woman
Director,
Yeah.
cannot marry a woman.
I hope unanisikia, unasikia vizuri.
Unaona?
Ai,
Because unaona
Nasema director, I hope unanisikia, umesikia vizuri.
kwani director hiyo message ni ya
bana. Unataka kusema nini?
Hey, why are you emphasizing?
Tabia mtu kupigia mwanaume mwenzake saa 6 usiku unamwambia good night.
Hiyo ndio tulikataa.
What are those?
I hope umesikia.
Unaona? So basically I'm trying to say, yeah, I think the government is, because the government ndio iko na mandate ya kuprotect the society ama the society, ndio, should come forward and stop every, and I believe, trust me, mimi well, the best thing was buy to what, by the way, they can come for me, I don't care.
Wow.
Mm.
Listen, many organizations, especially hizi nasemanga zinakuanga foreign organizations, those come up na hizi idea.
NGO, NGO.
They are the ones who come with such ideas, unaona? It is high time the government come, unless the government is supporting it.
Yeah.
Na kama wana support, wa put it out there, wasemeaje, it is legal in Kenya.
Yes.
Mm.
Unaona? But the truth is the government should start protecting, should come into these schools.
Yeah.
My head teachers, those people who are handling our children. Me, I'm very scared for my kids. Because mimi sasa kuna mtoto wangu siku moja ananiambia, mtoto wangu kijana ananiambia ati, "Daddy, I have a boyfriend," but nasema take hadi
Kweli? Hata
True.
ushago.
shida inakuanga wewe unamfunza venye unamfunza, but in class akona fellow student ama
Yeah. Mm.
Exactly.
fellow colleague mwenye kwake akona two mothers na two fathers.
Yeah. Mm.
Exactly.
Akuja akuulize, "Dad, why is it wrong? My friend has two mothers, my friend has two fathers.
Mm.
Wewe mbona uniambie ni?" So if you don't do it as a whole society, utaulizwa maswali zingine, utakuwa like, hata mi sijui nitakwambia aje.
Mm-hmm. Yeah.
Why are you telling me it's wrong? They are living vizuri, wana it becomes difficult.
Mm.
Exactly.
Ni ngumu sana.
So Manu na wewe.
I think a lot has been said hapo. But generally it's sad venye ime happen. It's just sad to see your story venye ime end. But yeah, a lot has been said on that, but hata sina maoni hapo.
Wewe ni wale mapasta wenye wanasomesha wanasema I think wamesema yote.
Yeah. But ni ukweli wamesema everything, yeah.
Is the problem of starting with people with wisdom?
Si problem, si
My beautiful sister. Yeah?
Here's the thing.
Yeah.
According to that story, mi na feel of course it's really sad. Na pia I don't feel like watu wanafaa kuwa wana judge vitu based on assumptions. If it was assumed that huyo mtu alikuwa LGBTQ without any like facts, sidhani it was worth it. Unajua sometimes you have to have grounds of maybe being judgmental. Ndio hata kitu ukaulizwa, "Oh, ulimpata?" Unasema yeye nilimpata hivi na hivi na hivi, lakini usidhanie mtu ako hivyo and then you find sasa put like I'm trying to imagine the person mwenye alisema huyo mtu ako hivyo and hakuwa na hizo facts, and then anasikia ati huyo mtu alijiua.
Inua mkono, sema yes, Teacher,
You know.
Me teacher, me teacher, me teacher.
Like it's not cool. It's not cool. I don't feel like it's fair. Unajua, plus huyo mtu, if for real she was like that, most of the times inakuanga under influence, mi naweza sema, because hakuna mtu tu ataamka hivi apate anapenda dem mwenzake, just like you guys have said. It's something that inakujanga tu with time, especially ukipata umeenda boys school, girls school, and then unapatanga hizo vitu, wacha niziite societies, because under that kuna perks, kuna perks of being a LGBTQ, especially maybe in high schools and all that. Unaambiwa ukikuwa hivi hakuna mtu atakuguza, kuna vitu utapata, kuna, there are such things that happen, but then unapata watu they feel like, okay, there's some kind of protection, there's some kind of this, there are these perks, then why not? No, but hiyo yote inakujanga na influence. Hakuna mtu sound mind anaweza kuwa like, "I want to do this." And that's why unapatanga watu wengi, hata as much as wataingia kwa hiyo society, at the end of the day they get married to the opposite sex, they have kids and all that. Hakuna mtu hata wenyewe ukauliza sahii, "Do you like have pride in what you did?" Ako like, "I would never want my kids to go that same route. It's not something to be proud of." Na pia inakuanga like sasa si unajua most of the times unapata watu they are coming out, wanasema mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi, but I feel how come out because wewe ni wewe, una come out because fulani ali come out, fulani ali come out, then why don't I come out? But wewe as a person, if you came out kwanza with your parents and your family, your society as a whole, watakuwa judgmental and you won't be accepted, kwanza especially here because it's not legal.
Victor, naona unawashwa.
Najua kuna wenye hawajaongea, but wacha, kuna swali nataka kuuliza, probably itasaidia pia tuone what was nini.
Sema, sema.
Oh, I can say it.
Yeah.
Nauliza hivi cause I think hata hizi, that's why I mentioned about girls schools na high school. There is a way our parents ama wenye walikuwa before us used to do things, sawa?
Yeah.
Kulikuwanga na vitu kama personal space which was respected na nini, but mi nimekuwa nikiona, I don't know, na, I'm sorry kama nitakuingililia, kuna kitu sielewangi au nitaingilia kuna kitu sielewangi.
No, it's fine.
Kuna kitu wanaume tumeperfect inaitwa personal space.
It's fine.
Unaona venye tumekaa hapa, hii hata urinal inakuanga hii.
Yeah.
Mi mali mademi nafikanga ati unasikia mtu ameingia hostel ati oh, ameingia towel ameangusha, anajipaka tu mafuta, you know, you're hugging people hivyo, oh, you can kiss people huku, sijui.
Yeah.
Guys don't do that, unaona?
I don't know.
Don't do that.
I feel like ona.
Lady anaweza ambia another lady good night.
Yeah.
Hadi kusema babe.
Sijui I love you, unaona?
Si tunaitananga hadi babe.
So I'm just you know, so mimi nashindwa, could it be that the older generation ama ni women, for example kama alikuwa kwa high school, maybe kuna matron, maybe matron ka huyo anaingia hivi dormitory anaona ai, hawa wasichana vile wana, you know, vile wako pamoja sio hivyo, and then maybe they are just like, oh, huyu ni sister yangu, huyu ni nini.
Wanaitana bro hadi.
My question is, ama nyinyi ndo nataka kuuliza, is it normal? Kuna personal space, should there be more personal space? Because I feel utu ndio tu vitu tunaanzanga kuchangia kwa tu vitu kama uto, because like you said, maybe sio mtu mwenye amezaliwa hivyo, but inafika instance, 'cause mi sijaiona maboy unaweza kula ngumi utoke hapa uende Damascus na urudi. Bro, tumekaa hivi, unawezaje anza kuniambia ati unajua brother, kwenda huko
Naonanga hata nyie mwambiani unakaa poa inakaa
azi see,
Hata usiseme.
Utaambiaje mwanaume mwenzako unakaa poa au?
you know, na then so unasikia cases za wanaume ni very little, but madem unasikia ati, oh, one thing led to another, you know, sijui.
Yeah.
Mnaenda sleepover, mademu wanalala.
Yeah.
Yani si ulale huko. Kwani nyumba kwani ni ndogo aje? But you get what I'm saying, right?
Yes, I understand you perfectly. Like, unajua inakuanga hivi. Okay. I have never, let me make it clear.
Very clear.
Very important in red.
Ndio usimalize maji before tuendelee.
Capital letters. Okay?
Kwa nini maji si
Hatuna ingine ya kukuongezea.
I have never been a member of that society.
Yes. Yes.
But two things naweza sema.
Yes.
Out of maybe experience from others, not my own experience, two things. One, ni ukweli kukosa hizo boundaries.
Yes.
Unapata sisi hata ukifanya anything unaona ni kawaida kuitana babe, ni kawaida, your fellow lady ni kawaida.
Hey.
Yeah, we go to some extent unapata hata wengine they are sharing even clothes and everything, bags, whatever.
I True.
Like hiyo ni kawaida. We don't feel like there's something. And then pia najua hii mtanirushia mawe lakini it's fine.
Niko 6 by 9 hapa.
Niko na viatu.
Sometimes unapatanga people go through that ama become that because sometimes their relationships have not worked. Unapata nimekuwa in a relationship one haijawork, the next haijawork, the next haijawork. Wewe umetoka huko uko na trauma za huyu, uko na trauma za huyu, trauma za huyu. Unasema enough, I'm not doing men anymore.
Enough with men and I just want to put it as a note.
Yes. And let me just try.
Hakuna mwanaume amekuwa in a relationship na mwanamke, mwanamke akamweza akasema enough with women, I'm going to men. Just putting it out there.
But it happens with ladies.
Okay.
So in short you are saying, ladies become this thing because of
Heartbreak.
Inachangia
Wasema tunataka kublame men
Inachangia.
point.
for these things.
I know a few who have become that because their relationships didn't work.
Okay.
I know a few.
So that mwalimu.
Yes.
Chukua jina.
Asante, asanteni sana for this opportunity and kenye tumesikia ni sad and hatutaki hivyo kwa maisha ya mtu yoyote, but what we need to understand is that hii yote inaletwa na kitu tu moja, kitu inaitwa identity, because unapata mtu akishakosa identity ana end up akijiidentify in a different things in different spaces.
Yes.
So kitu the war here, the war even is not kwa watoto wetu, the war is kwa identity. Juu shetani ameshajua, wacha niingie shetani ama ni wacha nitumie tu shetani because naongelea ni kiushetani
You must get someone to blame. Ubaki na shetani.
Kitu spiritual.
because hiyo yote ni ushetani tu. So shetani alijua na akajua pale anaweza leta tu shida. Kama ujijui itakuwa rahisi we kukua kitu yoyote.
Yeah.
If you don't know who you are, you can become anything.
True.
Hata kesho naweza kuja niseme mimi ni microphone because I don't know who I am. So hapo vita iko hapo
That's true.
Ni ukweli, ni ukweli.
ni identity.
Yeah.
So hiyo ndio inapigwa sana. So that's why mtoi anaingia secondary akiwa tu ako sawa, ako straight, alafu inafika mahali anasema, ah, mimi nataka kujiunga na hawa, because amepata pia environment inamsaidia kutaka kujiidentify hivyo.
Yeah.
So vita tu iko hapo kubwa ni identity, and what we can do ni tuanze kumeja teaching zetu kwa identity, watu wajijue mapema.
Yeah.
Kujua mapema, na ndio nasikia wanasemanga mtoto sijui mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo.
Yes.
Sijakuwa Tanzania sana, lakini nasikia kusema hivyo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Hata Kenya tunasemanga sio?
Yeah.
Kenya tunasema, oh.
Yeah, Kenya do.
Hiyo ni ya Kenya.
So Kenya
Yeah.
Hiyo ni ya Kenya.
Kenya.
kuna wahenga.
Mm.
Me thought Kenya hakuna wahenga. So tuanze mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na kulea tu si kununulia mtoi manguo,
Yes.
Yeah.
kumprovidea food na kumupeleka shule mzuri.
Yeah.
Yeah.
There is more into kulea mtoi than hizo zote. Hizo zote hata kept aside. Hivyo if hata hiyo stranger can do.
Yeah.
We are seeing strangers wanafanya hiyo. So yote tuweke aside na turudi kwa ile, na turudi kwa, for as much as school is an institution, wacha mtoi alelewe sana. 3/4 ya huyo mtoi itoke kwa family. Family being an
Yes.
True.
institution.
Mm.
Yes.
So familia zetu zikisimama tu vizuri, whereby mtoi anaona baba, mama na watoto.
Mm.
Unajua siku hizi ni single, unapata single kama mambo ya singlehood iko sana. Mimi maybe mama yangu baba alihepa, so akalelea akiwa peke yake. So mimi nimegrow tu nikionanga madhi.
True.
So vitu zote niko nazo ama vitu mingi niko nazo ni umama tu.
True.
Unaona?
Andika hiyo na capital letter.
So unapata hata nikienda shule,
In red.
Ngojeni kidogo hapo.
Nikienda shule niko na umama. So inakuwa ni shida. So turudi tuombe familia. Tuombe familia.
Kuna program kama Linda Mama, but endelea. Endelea. Ah, we, kwani hamjui si mko Kenya? Wacha tulinde pia akina mama.
So tukiweza kuombea familia zisimame tu fiti, unapata kuna vitu zingine zitajisolve tu. Kama hiyo juu mtoi familia tu institution inaitwa family. Tuombe family na tuombe ikuwe tu strong, whereby mtu akitoka huko anatoka na values ziko strong. Yenye hata akifika mahali kama anaambiwa ati kuwa kikombe, anakataa, anasema sijafundishwa hivyo.
True, true.
Sijui hivyo. Mimi vile nimereiziwa kikombe ni kitu hakina uhai na hakiwezi nipe uhai. So acha ikae kando. Wacha mimi niconcentrate kwa kenye mimi nilifunzwa. So nadhani tukiangalia hiyo itakuwa sawa. Kitu kingine pia kwa hizi ma secondary ni hii mambo ya ati sijui parent, unapata parent. Unaenda boarding, unapata form 4 anajiita baba yako ama mama yako. Na anajiita baba yako ama mama yako, hana hiyo gender ingine, lakini yeye ndio yote, yeye ndio baba na ndio mama. So ukiwa form 1 anaanza kubaba na kumama to the point sasa mna create something yenye iko more.
That's true.
Unaona John, kama ni babako ama mama yako, inafika mahali akwambia, "Kwa unasikia baridi, kuja lala na mimi." Hiyo kulala na mimi ndio vitu zinaanzianga hapo.
Ukweli.
Juu hiyo environment ina support hiyo yote. So hiyo topic inakuanga deep. Lakini tutatengeneza tena kitu kingine, tutakuja kuiongelea sasa vizuri. Sasa leo tulikuwa jibu swali.
We, noma sana. Noma sana.
And so, my guys, nimeleta hapa mwalimu. By the way, guys, tuko na guest mwingine anakaa, anaitwa Monica. Sijui kama mnamjua. I think mnamjua.
Anakuja kukaa hapo.
Ah, kuna guys kaa hapo na mmefinya.
So mi nitajita watu kuja hapo.
Wewe unakuja, angalia, uko sawa. Mmekaa tu hivi.
Sasa tutakaaje hapo? Tutafinyana hapa bana.
Mko sawa, atakuja kukaa hapa. Kuna space.
Hawezi kuja kukaa hapo.
Alafu nilikuwa nataka kwenye mwalimu amesema, kuna kitu moja na feel ni tuseme, okay.
Ah, siwezi kubali akae hapo hata.
Yes.
Aya, kwanza mimi nimeokoka by the way. So anything na refer Bible mtakuona.
Amen.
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 Spiritual, sawa?
That's
Sawa, amen.
There's one thing ningependa kuambia wase, unajua the institution of family is very important, not just to us but to God.
Yes.
Because family ama marriage through man and woman ndio inaendeleshanga generation. Na hata Mungu when he created Adam, aliwaambia go there and multiply, si ndio? So that was supposed to happen inside the institution of family. Now the devil knows that the plan of God can only continue through family. And that's why the first part, and agree to disagree, the first idea ili come up kwa world ikaanza kuharibu world ni feminism. Let us go back to, okay, feminism is not a bad idea, but now kuna people who came out to change the real idea of feminism, wakaleta into making women be like men. Ama equality with men.
Oh, yeah, true.
Equality.
That equality.
Superiority.
Exactly. Because instead of celebrating women, is now they want to Compete with men.
Compete with men.
That's the toxic feminism. No. That was the first idea in it about everything about like that, and that idea about what single parenthood and people being proud that I'm a single mother. And I say hate that idea so much. And that is true, mwalimu umesema. Unaona? Unasema mnasema ati I'm a single father and proud, but it's just hiyo. Men must always, it's just a single father and proud. Nasianga tu.
Wewe unasemanga?
Nasema sijaisikia buda.
Oh.
So nasemaje? So that's the first thing that brought about all this. After hapo tukaingia kwa hiyo side LGBTQ. So this is what happened.
Hata before hiyo, all men are dogs, alafu tukaingia ndio sasa we can do without men, alafu how can we do without them? BGT BG BQ. BQ.
Because acha nikwambie kitu moja, eh.
Kweli, eh?
Acha nikwambie kitu moja, eh. So kuna aro umeniconfuse. Nilikuwa nimesema feminism, sawa?
Sawa, tukaenda.
Toxic feminism, sawa, sawa? Ikagrow to a Z, sawa, sawa?
Yes.
Then ikakuja kwa you are and nini, ikakuja kwa independence, yani I can do without this, I can do without a man. Yani ikakuja hiyo sasa ile ku empowering of girl child, which is a good thing, but people wakatumia, take advantage of it, eh. So ikakuja when a lady is empowered, she can stand on her own feet. Like I'm a father, if my child, this is what if my child is learning, namwambiaje, you don't need a man.
Very true.
So ladies grow up knowing that I don't need a man in my life. I can just get a man and have a kid. And because I'm financially sufficient, I can aende nibaki na mtoto.
Aende.
No? So these kids grow up without as one of the parents. No? So I have a friend of mine, and I hope ataniallow niseme hii because hauna otherwise yuko hapa. So I have a friend of mine, she's a lady, eh?
Yes.
And by venye ilifanyika, she grew up with one parent.
And that is a mom. And kitambo alikuwa anasemangaje before she got saved, alikuwa anasemangaje, "Mimi have seen my mother struggle and has raised us. So me, even me, I don't need a man, because I've never seen
Kweli.
Yeah.
the importance of a man in my life growing up." No?
Yeah.
So such ideas, when you implant them in kids, they are bringing about these things, you know?
Yeah.
So inakuwa now easy mtu kusemaje, "I am tired with men now, can I try?" Because ladies feel like ladies understand them better than men.
Kweli.
Especially wale ladies wamekuwa so much heartbroken, wamekuwa na series of heartbreak, heartbreak, heartbreak.
Yeah.
Si uongo.
They feel like only a lady can understand me. That's how they're drawn closer to Now, when they
Yeah. To
To other ladies.
get closer to ladies now, unajua Satan huangalianga ile loophole.
Yeah.
Unaona? Satan unaona that loophole yenye umecreate tu kidogo, that opening, anaingianga hapo, then ana amplify that sin, that wrong, unaona? So Satan uses that loophole to bring that attraction to the same sex when you feel like na feel niko attracted na huyu, unaona? So Satan will never allow family to continue.
Yeah.
Satan will never allow families to progress because that is what brings about ama ina fulfill the ile plan ya Mungu ya procreation. So he will try to confuse everything. Now, if you look at this world today, everything is upside down. Everything that was right is being turned upside down.
Yeah.
Even the ideas that are being implanted into our minds ni what bad ideas, and everything that was normal. Paka sasa unasikiaje ati what a man can do, a man can do. Trust you me.
Wasemange hivyo.
You can never.
Ati a man can do better.
Can do better. A woman can do better.
A woman can do better.
No, such ideas, they are normalizing such ideas, but we don't know what effect they have onto people.
Yeah.
No, because a woman can never be a man. A man can never be a woman.
That's true.
At the end of the day, women are perfect the way they are.
True.
Yes.
Men are perfect the way they are. That's why they are brought together to complement each other, not to compete, not to be equal.
True.
There is no day a man will be equal to a woman or a woman will be equal to a man.
Yeah.
Tuambie tu kweli.
Ni ukweli.
Yeah. Yeah.
Ni ukweli.
Manu, uko na story?
Wewe.
Me, I'm learning a lot actually. I'm learning.
No, aki by then ni ukweli.
Yeah.
Mi hata, if I'm honest, I'm one of those who have always felt that way.
Eh? Yeah. Hey.
Unaona, like unaona ile yani unakuwa tu na ka independence, ka self sufficiency.
Ulisema tu umepiga kazi.
And then sasa character ikiingia unasikia tu, "Oh, shit, I don't need a man."
Wait, unataka character? Hey.
Ah, don't even start.
Wanaume tena.
Wow.
Lakini nilijua tu I need a man siku nilikuwa nataka kuhama because
As in ulituhitaji ile time unataka kuhama.
when I'm moving out ndio nilikuwa ile
Hajasema ameanza kujiweka story.
Sijasema
siku.
Wewe unajiweka.
Wewe anza kujiingiza kwa story.
ni example napeana.
Ile siku nilikuwa nataka kuhama ndio nilijiita mkutano, by the way.
Ulituhitaji.
So nikaanza kujiuliza sasa hizi vitu zote nani hata angekuwa anapanga akipack?
Exactly.
Ha? Nani anatafuta transport? Nani angekuwa anatoanisha hizi macables za wifi na TV and everything, you know?
True.
But other than that nimeishi kusema, "Ah, because of what? I can do it by myself."
Yeah.
But anyway, at the end of the day we need each other. Mimi si wala watu saizi wa kusema I don't need a man.
Exactly.
Hebu angalia ile kamera useme at the end of the day we need each other.
Angalia hiyo.
Ni
Kamera
Yeah.
important.
director.
Ni important.
Kamera 2. Angalia kamera 2 ukisema.
Yeah, at the end of the day, at the end of the day, guys, we need each other
Yes. Thank you.
Exactly.
in whatever capacity.
Yes, thank you.
Exactly.
Yes, yes.
Like lazima tu.
Yeah.
Sawa. So tukitoka hiyo base.
Very good.
So the reason mbona nimeleta mwalimu, kila mtu hapa kuna kitu tu ushaifanya shule, hata hujaifanya, uliwekelewa. Alafu mwalimu hakutaka kusikia.
Mbona unaongea na past tense? Hapa tuko na learner. Amesema he's learning. So currently
Goja.
tumweke hapa.
Goja.
Okay, sawa.
Ni hiyo question ya kwanza.
Oh, ah, oh.
Unajua, surely manze.
Ah, mimi nimedhani okay, sawa. Nilikuwa nimeteka dawati hapa.
Unajua
Break time ni saa ngapi?
You are smart.
mko na bad, lakini saa
Kuna mwanafunzi hapa.
Haina shida. Haina shida, haina shida.
Umeamulia.
ni venye hiyo story ya kwanza ilikuwa na lot of knowledge. Saa unajua kuna vitu zingine pia we are all learning here, si
Okay, true. Sawa. Sawa.
Yeah.
mi peke yangu.
Exactly.
Kuna kitu yenye Mike anasema pia unaingiza kwa saa
Mike siwezi ingiza.
Alright.
so
Let's continue.
cha tuache tu hapo, let's go to the next
Alright.
Okay,
question. Yeah.
Yes.
tuliekelewa.
So kila msee mmoja mmoja, sawa. As in ile kitu yenye una feeling wa sasa before tuende kwa hiyo kuokelewa. Ile kitu una feeling unataka kuambia mwalimu, unataka kuuliza mwalimu. Ndio wako hapa. Tukianzia tu hapo kwa mic.
Oh.
Before tu mwalimu wa maths hapa.
Ati Ati kumwambia
Kama ni wa maths aulizwe hapa ni wa
Tena tu hapo kwa mic.
Bas. Mimi baadaye kuna swali moja mtakuuliza walimu, ati karibu sema wazimu. Of course tumesema. So
Sasa tungejua kwanza ni mwalimu wa hii nini, wa subject gani ama anafunza, ndio tujue.
Wewe mwalimu,
Usimuulize swali ya history na ni wa geography, itakuwa ngumu sana.
Okay.
Yes.
Okay, na nilijiintroduce.
Yeah.
Wacha nikunywe maji ndio
Ajibu hiyo swali.
Mike, usimalize maji.
Na mic Na mic usikunywe ya Monica iko hapo.
Maana wenzako zimejaa. Ya Monica iko hapo.
Kutoa hapo.
Maana kama hydrate yeah,
Haya, sawa sawa.
Okay, naitwa Sami Suruda na nimekuwa mwalimu kwa miaka mingi. Nilikuwa nafunza somo la CRE kwa Kiswahili ni somo la hisabati. Somo la dini.
Hakusoma in Kiswahili.
Sikusoma in Kiswahili.
You guys.
Asante, asante.
Karibu fundishwa na English.
So nilikuwa nafunza CRE na history, alafu saa hii nafunza tu neno.
Oh.
So nafunza CRE history.
CRE history. Nice.
Now I had a question. Kuna hii teachers and entitlement, eh? Before tukuje hapo. Kuna before tufike kwa entitlement haya.
Okay.
Kuna tabia ya walimu, eh. Si tabia ya walimu, mimi this is how I feel about teachers, eh. Na si bad because it is just me, eh. Walimu utakujionyesha au ndio kusema. Kama mna agree na mimi.
Iko, mimi ni kweli.
Walimu utakujionyesha kwa toi. Lakini unakaa kama mwalimu uko na low self esteem. So wapata chance ya kupiga toi nyama kwa watu vibaya. To show who is boss. Is that mwalimu? Is that mwalimu? Because me sometimes I don't understand how as a teacher huwezi kaa tu chini kuuliza na mwanafunzi, because at the end of the day ukitaka kufundisha mtu lazima uunderstand place yako, Level yake pia.
Hata level yake.
But when you want to show yourself who is boss, unashangaa low self esteem. So mimi nasema walimu wengine, most teachers don't have a high self esteem, wana low self esteem. So they want to show themselves. Maybe uko na shida nyumbani, ama unapigwa na bibi unakuja kuleta sura kwa wanafunzi. But is that true? But walimu, what is it? Am I wrong? Am I doing it wrong?
No, you're not wrong. Karibu tu three quarter yetu unapatanga tuko na hiyo shida. Tuna feeling tu ni kama lazima mtutambue. Nikikuja I must look for shoes ziko na hiyo sauti. Nikipita kwa corridor mnisikie, ama unapata mwingine anatembea na kiboko akichapa chapa ukuta. Sasa tumfeel kwa round.
Walai.
Ama mwingine kutoka tu huko hata kitapita nje, get out, yani unapata unashindwa mwingine niambie tu get out. Yeah, tuko na hiyo shida, but pia ingine inachangia na maumbile. Maumbile ana feel si good enough. Na sana sana unapata ngao wenye wako na hiyo walilazimishwa kwa hii profession. Ni because alipita maybe KCSE na akaambiwa hii grade yako unaweza fanya ualimu.
Akaitwa.
Unaweza fanya ualimu. Lakini huyu mtu maybe alikuwa anataka kuwa mechanic ama alikuwa anataka kuwa pilot. Unaona?
Yeah.
Alafu amewekwa, so you can imagine a pilot in a class with a chalk. Sasa alafu wewe unamsinya ushiki. Unajua yako na akili inashika vitu haraka because pilot ushiki. So the best thing anaweza kupea tu ni mabare na manini, akufunze tu, akufunze venye mamako angekufunza, ndio akamilishe ile msemo ya asiyefunzwa na ma. Yeah, so I think ni hiyo shida tu. Pia sisi tunakuwa na shida zetu personally, na vile umesema sasa wengine tunateseka home ama kwa manyumba zetu, maybe bibi anisikiangi ama maybe hata mtoto wangu anisikiangi. So nikipata huyu mtoi wa mwingine hata nisikie na lazima, after all si wangu.
Ni second chance.
Yeah.
Wow.
So sad.
Alitufundishanga tukiwa kule. Alitufundishanga hesabu ingine.
Kumbuka enda kule.
Mike anaanza kuwa personal.
Vitu kama hizo mtu asemangi, si tuseme tukienda huko nje. Sasa hapa unataka kila mtu ajue kwenda kule. Sasa itakusaidia aje? Na unamwaibisha hadi mbele ya walimu. Wewe pia wewe. Anyway, cheki, wacha cheki, tuko sisi wote tuko nini? Mbinguni hakuna degree. Cheki nini?
Hata leo na Masau Kenya alikuwa anasema.
Kuna mwalimu wa college, sorry, ulikuwa unasema. Kuna mwalimu wa college. Sawa, ehe.
So, alitufundisha something. Ilikuwa hard sana. Tukamuuliza, na sisi pia unaelewa hii kitu? Aliniambia hadi mimi niko kazi.
Wow.
That's good.
I was like, kwa hivyo si kila msee mwenye ako pale anajuanga kila kitu. Msee ako pale juu ya do.
Inaweza kuwa.
At some point.
Mimi kuna teacher ashanichapa kwa sababu hakuwa anajua. Maths ilikuwa ngumu, eh. Anafanya hivi. Teacher, umemaliza, like, teacher, is that the answer? Is that the answer? Anakaa, is that the answer? Alinipiga kofi by the way.
Nyamaza.
Ama upate alishindwa and then wewe uende kwa mbele sasa kwa board ufanye hiyo calculation upate the right answer and then like hiyo formula imeingiana and then asikie vibaya. Sasa I think hapo ndo anakuchapa pia.
Walimu tu kuna shida. But though me don't share kwa mwalimu by the way. And I hated it by the way. Nishai kwa mwalimu.
Shako mwalimu.
After form 4 before niende university.
Aya.
Ulienda?
My mom is a teacher.
Wow.
So ako na shule by the way.
Okay.
So hiyo before niende kole, rule ilikuwa huwezi kaa home.
Ukamfunza.
Eh, true.
Enda usaidie kufundisha.
So ulifunza subject gani?
Nilikuwa mwalimu wa mao.
Hey, sawa.
Maths na English.
Na sasa ulienda kama main teacher ama teaching practice hivi?
Sasa ile tu private school. So ile tu kwa huwezi kaa mwalimu unajua.
Hawezi kaa home.
Mama anajuanga mimi kwa sababu mtu wa mwalimu lazima utakuwa mwalimu. So nilikuwa naanzia hapo. So I've been a teacher and one thing, and my brother can attest to this, najua ataona. Mimi one thing, trust you me, before the living God, sikuwa napiga mtoto. Because I hated teachers when I was growing up, when I was in school. So I was trying a different approach and mama ilikuwa niletea shida sana kwa walimu wengine when I was teaching because they were feeling like, oh, unahurumia watoto. Una check, they were so, and funny thing, when we came performances, my subjects were taught by the way. That's crazy. And na walimu walikuwa wananibash venye sikuwa na, I was not harsh to the kids. Sikuwa na time ya kukimbiza watoto kwa kuwarantia.
True.
But when it came to my English and maths, I remember. Usually kwa inaitwa Furaha. So inaitwa Furaha by the way. So they performed well. That's why niko nasema aje, do these teachers, ndo maana niuliza swali by the way. It was out of self experience, no?
Hiyo yako ni deep, ukweli.
It was out of that.
Pole.
So that was my, and thank you for answering. At least umeconfirm. I won't blame them.
So before tuende kwako, mwalimu.
Yes.
Kuna hii tabia, sijui ni tabia ama as in, mbona mlikuwa mnatuchapa? Hadi ushanichapa juu ya hiyo kitu.
Alikuwa mwalimu wako?
Ah, it makes sense. Make it make sense. It has made sense.
Attack side. Attack.
As in, mtihani ilikuwa inakuja. Ulikuwa unatuchapa na ile yenye umeanguka. Ulipata math ngapi? Hii unachapa hizo yenye umeanguka. Why? Ilikuwa inasaidiaje?
Okay, sasa hiyo anafanyaga ndio at least next time ukuwe careful na utie bidii. Hizi ni umeanguka ndio utie bidii, yani using'edhie. Unajua pia sasa tuseme sasa tu, juu nani, my brother pale alisema alijaribu a different approach. So unapata si walimu wote kuna time ya kujaribu a different approach. Yeye anajua tu hii lazima nitandike juu maybe pia alitandikwa, unaona? Na akapita. Yeye maybe kutandikwa kwake kulimpitisha.
Kulimsaidia.
So anaona pia huyu muna akitandikwa tu vizuri atapita.
Anaweza.
So hiyo walikuwa na nini ndio at least tufanye nini?
Ukuwe motivated.
Ukuwe motivated. Next time ukisikumbuka kale ka uchungu, unatia bidii utaki.
Mi kantapinga kuna walimu walikuwa nachukua advantage pia of that.
Yeah, anashine na wewe.
because Anashine na wewe because if you go, mi sasa nitaenda na approach ya primary. Primary ndo ulikuwa nachapwa sana juu ya kufail.
Wewe ulichapwa primary school?
Eh, CRE kwanza unapata.
CRE, oh, mwalimu.
So ngoje niwaambie.
Unajua baba yako ni nani?
Hako najua. So CRE unapata huyu mwalimu alikuwa sahii
Lakini mwalimu, kama unaanguka CRE, unajua ni mtu wa
Ngoja, sijasema nilikuwa nimeanguka, so chill.
Oh.
Okay, unapata like 27 ama 28 ama 26 out of 30. But sasa ile swali umeanguka, like it's a basic question. Sasa huyu mwalimu aliniita kwa unajua mwalimu alikuwa na ofisi ya like class teacher. Maybe alikuwa class teacher wa class 5, ndio time tuko class 8. Anakuita hiyo class 5, hiyo class peke yako, so it's like war room sasa. Hey, anakwambia, "Hey, you got a 26 out of 30, but These questions that you failed, sijui hufai kunini, hufai kuanguka. Huwezi kumepass ati umepata swali ngumu and then uanguke swali ya like who betrayed Jesus, for example. Sa ile anakuambia, hebu imba hii song. Unajua yote kulikuwa na songs hadi mnaimba songs za hii topic. Unaimba, unaimba, anasema sawa, aya, piga magoti. Design aliniweka mi, unajua siwezi sahau mpaka sahii. Anakuweka aliniweka kichwa kwa miguu zake hivi, so sikujua hivi kugonga like randomly, so Nilisema hiyo sitaisahau.
Pole.
Nikasema tu umego away with it, like umehepa nayo, but tutapatana tu siku moja tu. Nilirudi kuchukua cert, ni venye alikuwa ametransfer. Sema tu bahati.
Fanya hivi, I'm sure anatuwatch mahali yuko, tumwambie sina ubaya na wewe, just maybe pia hiyo inamtraumatize.
But sasa Alikuwa okay, na mwalimu pia alikuwa na kierere pia, so
Na ni kweli, because I remember.
Unajua mwalimu wako ana kiherehere.
So, me, I don't feel sorry for nikisema hivyo juu Huyu mwalimu hadi alikuwa na ka gadget fulani yenye ati unajua yote mlikuwa mnasoma Good News Bible, yeye alikuwa na gadget fulani anatokea Bible, kuna sound inasoma like highest level.
Mwalimu wa CRE.
Si kusaidia mwingine, as in 28 out of 30 unachapwa ni kama umefanya zero, umepata zero. Ah, hapana, usiende hapo.
Tunashinda na Biblia.
Ah, usiende hapo.
Wacha sasa hivyo. Sasa kuna walimu mwenye umekosa, sawa sawa, si kuna punishment. Mwalimu badala ya kiboko anachukua viboko saba anashika kwa mkono. My CRE teacher primary, by the way, anaitwa Teacher Victor. Unanikasirishanga. Mzee alikuwa anashika vitabu viboko karibu nne hivi kwa mkono hivi. Alafu anazispread. Basi ni hivi, alafu anazispread hivi. Wala kwambia uiname. Sasa akupiga hivi moja kwa mgongo, moja hapa, moja. Kwa nini? Unajua like unashinda walimu shida yao ni
Si kuna wenye wanachukulianga tu advantage. Kuna wenye tu wanachukua advantage ati unapata 28 out of 30. Lakini anakuchapa ni kama unapata zero. Unaona? Ai. Vitu as in haielewekangi.
Mimi ningekuwa mwalimu wako.
Hapana, hiyo mbona?
Wewe shida na Bible.
Kwani sasa ati kuna mse
Unaona wewe na BB. Nyinyi mkianguka nyinyi ni
Wao wanaishi kwa church hawa.
Unaishi kwa kanisa.
Unaweza leo angalia.
But you're not perfect bana.
Yeye kwa mzazi wako unakuja leo 28 na kuchapa. Hata afadhali uanguke social study. CRE.
Sawa.
Who betrayed Jesus?
Ah, that was an example.
Alafu the funniest thing, sisi tumelelewa kwa church, CRE tushinda. Juu hata mimi I was
Si ndio?
Hadi mimi, by the way, hata sikuwa naipenda ni
I was poor in CRE. Yani, sijui kwa nini na watu hivyo.
But CRE
Nadhani ndo sijui Bible page ijinini pale inasemanga Mungu anachaguanga wale wa weak ashame the strong, kitu kama hiyo. So sisi wenye tulelewa kwa church tunakuwa very poor in that CRE per se, hiyo subject. Alafu huku mbele tunakuja tunafanyika watumishi wa Mungu, nashindwa aje ulikuwa ndio sasa ujue iko kwa nguvu yako pia.
By the way,
CRE ni subject. It's not really about religion, it's a study kama ni ya shule, because I remember in high school I used to school with a Muslim. Like he was the only, there were only two Muslims in the school. Then he left. The one of them alikuwa form 4 akamaliza, he left. So tukabaki na huyu mwingine, tulikuwa form 2. This guy was bright. Despite the fact that he was a Muslim, he was topping CRE all the time. But yeye alikuwa anashinda na Korani yake na nini. Nyinyi wenye mnaendanga CU na sijui what na nini, mnakula huko ma 20. He used to get 28, 30, everything, like everything, anapata everything. So ndio nika realize hiyo hata mimi sitakuwa najidanganya. Kuna watoto wako bright, sio ati I'm not saying he was spiritual, but then again alikuwa si ni kitabu tunasoma. Alikuwa anasoma na anasoma na anapita. So it's understandable. So kama ulikuwa una nini, usiambiwe hapa ati wewe sijui ati nini. Wewe wachana na watu.
It's perfect.
Oh, before. Oh.
Oh, before, yes.
Sikuwa nimemalizia hiyo point ya so mwalimu amenikumbusha a lot. And then because mi nataka kuuliza mwalimu, because huu mwalimu anakwambia ati "I want the best for you," but venye anakuchapa ikai kama he wants the best As in, mi swali, like ni kama saa zingine au walimu ni inakwanga ubaguzi ama chuki, juu kuna student mwingine hata mchapa hivyo, mwingine hata mbembeleza nini.
Ni kama he wants the worst. Teacher's pet.
But sasa msee kaa mimi, mi hadi siwezi sahau hiyo siku, juu hadi mi umemaliza kuchapwa, unaenda, actually hata hiyo siku juu si ilikuwa jioni, ile time yenye saa mnaenda mnafua ama mnaoga, ilikuwa boarding primary. Saa Unachapwa hiyo time ilikuwa 5 mpaka disapo inafika hujatoa uniform. Unaenda DH unaulizwa, "Kwani mbona huja nini, umefanya nini?" Unaambia, "Huyu mwalimu tu alinichapa." Hao sasa ndio wanaanza kusympathize na ati pole sijui nini, hata mimi huyu mwalimu.
Kiboko ndio ilikuwa inabaki kwa uniform ama?
Si ni after nini, after kusoma force kuna kuanga na ile time yenye wasa wanaenda home, wale wa day scholars nini, so kuna prep sa hiyo 4 to 5 and then sasa wasa wanaenda. Ai, hiyo time mi niliitwa na ilikuwa peke yangu tu, hata kuna msee mwingine aliitwa, ni kama ilikuwa war room tu peke yangu. So ai, mi sijui, mi hadi nilichukulia, nikasema kwani huyu mwalimu ananichukia ama? So sijui hao walimu huchukiana ama ni nini.
Gen Z wa protest wenye mnaona hii kitu, tafadhali tutafutieni jina ya huyo mwalimu, mahali anaishi, ID, KRA na bibi yake na watoto wake.
Namba yake.
Anyway, sijaijua alienda wapi, but mi nikimwonanga hizo memories zitakuja.
Juu ni kama But sio poa. Oh,
Yeah, you see what now, see what teachers are doing.
It's not good.
ina happen.
See what teachers are doing to people.
Traumatizing.
Very traumatizing. Yeah, hata mimi by the way msema ngati, I fear for my child because mimi nafikiri mtoto wangu ataenda atafanya homeschooling. Saa ingine tell myself And because if I look at the experience that I had in school, mimi siwezi kama mtoto wangu apitie hapo.
Venye unaona.
Siwezi taka.
Sio poa.
Unless now the system change, unless kama ili change na hii CBC. The same wa 844.
Sasa CBC ndo nasikia imekuwa kali.
Ni kali kwa wazazi, si kwa watoto. But sasa Ni kwa wazazi.
Hadi kwa wazazi. Kwa watoto imewafavor.
Wazazi.
Imewafavor.
Kwa watoto imewafavor.
Ndio mzazi.
Wanapenda.
So mzazi ndo mwenye anaumia saa hii.
Yeah.
So me I hope unless kama imechange, but if it is the same system, feeling like my child will have ataenda go homeschooling. Moving in a serious note.
So, so
Haya, sawa. Nilikuwa nataka kuuliza hivi, mwalimu, I used to have, it's interesting, wewe ni wa CRE na huyo alikuwa wa CRE pia. I used to have a teacher wa CRE and I remember this one time I literally got everything correct and then akaniambia siwezi kukupea everything kwa sababu itaonyesha mimi sijui kufunza. If you get everything, it means I am not a good teacher. Naweza nikakufunza, kwani nakufunzanga vitu mboga aje? Nakusetia exam and so I was wondering, so is the purpose of an exam to make sure that I don't get everything so that mwalimu aone, I still have the superiority of creating questions that you might not understand? Like, siwezi pata tu everything, what is so hard? Alininyima, like nilimletea vitabu. Unaona vile ulikuwa nini unaambia si ndio hii kwa kitabu, ndio hii. And then akaona ni correct, akaniambia, "Ah, lakini nitakupea tu 98 kwa sababu you can't get everything." What does that Hiyo inamaanisha nini about the teacher?
Man.
I was like, really? Sikuelewa. So please help me understand what is the logic behind. I don't know.
Okay,
Yes, please.
Okay, one thing tunafaa tujue, exams hatupewangi exams tupite. Tunapeanga exam to test.
Okay, hold on. Hatupewi exam tupite.
Tupite.
Kama tupiti.
Unapanga exam wa test mali hiyo knowledge umefikisha wapi hiyo knowledge.
Na sasa mbona unipige nikifika unionyesha nimefikisha knowledge yangu?
Sasa yeye anaona kulingana na zile maswali aliset umepita, ndio kulingana na zile maswali umeset, lakini anaangalia the whole book, anapata bado there is still more kufanya.
Ai,
So unapata hiyo ndio wanatumianga walimu. Kama sisi walimu nasema tukikwambia uko sawa, uta relax.
Utarelax.
Uta relax na unaangi uko sawa, na hiyo itakusaidia because pia anajua there is more into that subject. Juu CRE ya class 6 ni tofauti na ya class 7 na class 8. So ya class 6 ukisha kuwa confident na u get satisfied ati najua unapewanga 200 100, ya class 7, believe you me, unaweza fail kwa sababu uko na ile uko overconfident.
Utakuwa chini.
So exams zinaletwangwa si to pass, ni to test.
Okay.
Na kugauge mali umefika umetumia that.
Hapa mwalimu umenijibu lakini hujanisaidia. Hiyo ni
Okay, sawa. Wamesema ni ya kugauge,
Sio ya kupita.
Si ndio?
Yeah.
Na kama yeye alipita hiyo exam, si ndio? Kumaanisha he was knowledgeable at that point.
Yeah, kulingana na maswali zimesetiwa.
Basi apatiwe marks zenye ana deserve. Ampatie on the side questions. Ama on the side tuition something.
Anyway, that
Unapata walimu wako na njia tu zao unique za kunini. Unapata saa kama huyo maybe tu anaona afai akupatie.
That is
Yeye anaona tu afai akupatie, ama anaona akikupatia wewe ndio umebecome mwalimu.
Alafu uje kuwa na argument pia kwa nyumba.
Oh. Hiyo ni ego.
Ukashinda baba yako, babako anakwambia nani baba hapa? Yaani nadhani kwa kila mtu.
Thank you. Thank you. Which leads me to my second question. Juu umesema anaweza kukufunza and then aone umepata kila kitu, aone ni kama wewe ndio umekuwa mwalimu kumliko.
Umekuwa mwalimu kwake.
Now to my second question, nilikuwa niulize, how do teachers feel, or do they feel bad? Because okay, in a way hapa I have to applaud teachers kwa sababu teachers are the most constant like kwa life za wase wengi sana. Mwalimu atakuwa hapa, very many people are going to go through the teacher. Kuna mwenye ataenda akue drunkard na sijui nani nini, kuna mwingine ataenda akue president, atakuwe engineer, all of them pass through a teacher. Mwalimu ako pale day in day out, probably you can go back now upate mwalimu mwenye alikufundisha primary bado yuko same class nini, anafanya the same thing, high school the same thing. Kuna wenye wanakuanga humble na wako hapo, anajua this is my role, I father people, they go and do their things. Now my question to mwalimu kama huyu mwenye ana feel mimi naweza enda ni surpass nikue ati haezi nipea zote kwa sababu ya nini na nini. Sasa ye atafeel vibaya akiona kuna president alipitia through mikono yangu na sahii bado I'm languishing in poverty, na like wase wenye wamepitia through mikono yangu wameomoka, mimi bado niko hapa. How does a teacher feel? Do you as a teacher, do you take it to heart when umekuwa na a class yote imefail, ni failures wote, ama wote wamesucceed and you're still the same place? Like how is that for a teacher?
Ya unapata hiyo hapo unauliza mambo ya purpose. Kuna mwalimu ataelewa purpose yake. Whereby ataelewa watu wengi watapita kwa mkono yake, some of them wanaweza kuwa successful, wengine watakosa kukua. So afai imuumize akiona kuna wenye wamekuwa successful. Hata acha wamekuwa successful na hata watoto wake maybe wajakuwa, hata hawajafika hata half of what wenye amefunza. So mwalimu mwenye ameelewa purpose yake, hiyo itampea joy.
Okay.
Itampea joy, itampea satisfaction. Akiona hata unapata anakutafuta anakwambia I'm proud of what you're doing or what you've become.
True.
But bado tu kwa hiyo juncture kuna tu walimu wengine pia huko na hiyo zao. Na sasa nimesema turudi pale nyuma kwa huyu mwalimu ilikuwa ni profession, alifanya teaching kama profession ama kama passion. Alichukulia teaching kama ni passion yake kufunza ama tu alifanya kama profession. Juu alifanya kama profession, believe you me, hizo kinyongo zitakuwa, atakuwa anaona huyu kama anasonga na watoto wake wasongi. Hey, anashindwa sana anakutandika, hata anakufukuza shule.
Yes, that's true.
Hujafukuzwa bure, unatumwa tu nyumbani home bure tu, unauliza nimefanya hiyo kutokufanya ndio kufanya, na unafukuzwa shule. So mwalimu akielewa pia purpose yake na aelewe amewekwa hapo afanye nini. Amewekwa hapo afanye nini, hata inakuwa rahisi. So mwalimu kama hajaelewa purpose na pia maturity. Unapata mimi nikianza kufunza venye siku za kwanza kuna mioto nilikuwa nayo, na to some point nilisema ilikuwa mioto ya kijinga. I will literally hata kama sina lesson niko tu kwa class na chalk, toeni vitabu hata kama sina lesson. Juu unapata kuna mioto pia na joto niko nayo, nimetoka nayo hizo maybe uni na campus, so na feel bado niko young, naweza fanya kila kitu. So pia lakini maturity ikishaingia una get kujua hii ni enough. Hata punishment unachange na mode of punishment. That's unapata hata kisha mature anaanza kuchange punishment. Hawezi kufungia kwa room venye Manu alifungiwa. Pole sana. Wacha tu let me apologize on behalf of that teacher.
Yeah.
Pole, pole sana. Na usimtafute hata. Ukipatana naye mwambie tu Mungu akubariki. Na pole sana.
Nilimsahau wingi, ni venye tu hii conversation imenikumbusha tu kitu.
Imekumbusha.
Nikaangalia tu picture venye ilikuwa nasema, ai, hao walimu hapana. They want the best for you, but the way they want, they are doing the worst. As in, ai,
Ukweli, ukweli.
Yeah.
But asante sana mwalimu. I think hapo nimeelewa. So hiyo ni purpose.
Hiyo purpose.
Mwenye anaelewa
purpose yake hawezi kuwa na hizo, hata atafurahia. Hata maybe watoto wake ni washikangi kitu, lakini huyu mwenye anashika anakuza kiguma anashika, yani hakuna ile kinyongo.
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 So to teachers out there, please, purpose, to know your purpose. Kinyongo wachana nayo, sawa? Know your lane. Kama kazi yako ni kufunza, funza. Watu wanaopitia, mmeambiwa na mwalimu mwenzenyu, please, na msipige. Na mtu akipata yote, mpe tu yote. Ama, yes, I'm just saying. Haitatufanya, I don't envy kazi yenye mnafanya just because I feel it is one of the hardest things to do. Being a teacher sio ya kila mtu. So me, I respect that. Na sio ati najaribu kukua kama wewe. In fact, kazi unafanya siwezi do. So thank you teachers.
Allow me to this, I have a question here. As much as inakaa upuzi, but
Ni sawa tu.
Is there a person in this world who is passionate about being a teacher?
Wako.
Yeah.
Wako.
Yes.
Yeah? Ndio ukuwe mwalimu. Ulikuwa tuna hiyo tamaa Ya kwenda kufanya ualimu?
Oh, sasa hiyo ni personal.
Hiyo ni same thing.
Ni same.
Amerefusha.
Kuna watu wanakuanga
Jibu ya kwanza na ya
Yani kuna watu wanakuanga na natural desire ya kukuwa walimu.
Teachers. Oh. Ya, kuna watu wako na passion. Yani hata akiwa tu mtoto yeye ako na passion. Hata ukipata ukicheza kalongolongo, yeye hachezi kama baba na chama, ambaye anacheza cha darasa. Yani kainuko ni wafunze, yani iko ndani yake. Unaona? Na kuna wengine walifanya because ni profession. Nimesema. Aya, umeniuliza mimi personally.
Wewe personally.
Mimi personally ungeniambia nitakuwa mwalimu ningekutusi na malizika bado sijaformiwa. Mimi I hated teachers when I was growing na nikawachukia until I became one. So I was forced to love teachers by me because I'm a teacher, so I just have to love teaching and everything about teaching. Na Mungu pia, unajua pia Mungu akawa na njia zake za kukuleta mahali anataka ukue. Hata ukijifanya kakichwa kanini ati oh, bado utafika mahali anataka kukua. Juu ni Mungu, unaona? So mimi personally nilikuwa nachukia kuwa teacher na nilikuwa nataka kuwa pilot. Yeah, so siku hizi naendesha chokes.
Hey, wow.
Bado unaweza realize hiyo dream.
Aviator.
Unaweza realize.
Aviator.
Anaweza realize.
Everyone is a pilot nowadays.
Wey. Sawa sana.
Amanu.
Manu.
Oh, nimefika kwangu. Mi nilikuwa na shida na walimu. Shida ilikuwanga gani? Hao walimu wenye wanakuja class and then wanawaambia mwandike notes kwa textbook, alafu wanaishia. And then na si ati ako attached to something, si deputy, si principal, ye tu ni subject teacher tu, but anakuja anawafunza. Okay, mi naongea juu tulikuwa tunafunzwa physics na huyu mwalimu fulani. Huyu mwalimu sijui ni laziness ama ni uzee ama ilikuwa nini, because alikuwa anakuja class, si uzee, but alikuwa anafunza vizuri, naweza sema hivyo, but alikuwa anakuja anawafanyia calculation ya moja ya physics hapo, kama ni magnetism hapo anawafanyia, and then the si lesson ilikuwa 40 minutes, anafunza 10 minutes alafu anaishia. Na si ati ilikuwa ati ako attached to something ama sijui kuna teachers meeting, no. Sasa unajua hiyo ndio kitu ilinifanya ni drop physics because of that, na because mimi sikuwa, unajua unacho unaandika notes na unaandika tu notes za KLB, unajua ilikuwa tu match for match. Huko hiyo time huko unajua kuwa ati paraphrase notes nini. KLB ilikuwa paragraphs, unaandika tu hivyo, unafika kwa diagram unaacha gap. Sasa mi unajua mi hata niliacha kufuatilia, unajua that's one of the reasons ilinifanya ni drop physics. Si ati physics ilikuwa ngumu, ni juu mwalimu alikuwa anakuja.
Alikuwa mlazy.
Sasa mi sijui ka ilikuwa laziness ama ilikuwa nini. Sasa like shida ilikuwa gani na walimu? Because sasa unajua sasa pia inaweza fanya a lot of us tuli drop physics. You are good at physics but tuli drop because of the teacher. So yeah, hiyo ilikuwa concern yangu. So kuna kuanga na hao walimu bado ama as in sijui kama the same hiyo happen sahi venye msee anasema tu acha ni pursue physics because I want to pursue it, like mi ninajua physics na I know I'll pass in physics nikifika KCSE, but mwalimu anakufanya udrop. Yeah, sa your take on that?
Yeah, hata mi nikisoma kulikuwa nao wenye they just come and wanataka ucopy notes from the textbook, na pia ukijibu maswali ukitumia the exact phrase ya textbook anakuromia, because hata KCSE ukitumia the exact KLB hiyo tu watasema ulicopy. So kulikuwa nao, na naweza sema some of them were lazy because they were lazy. Wengine tu ni kuchoka, wameshachoka na hii profession, wanaona ina do, wamegoma, bado imigomo ija lead to anything. So wana feel ni kama imekuwa waste of their nini. So wengine ni kuchoka, wengine ni kwa lazy, na wengine pia unapata ni mode yao na Ni mode of teaching yake.
A mode of teaching.
Maybe ameijaribingi akaona inafanya nini, inatengeneza wanafunzi, inafanya wanafunzi wana become, wanakuwa more independent. Unajua pia wanafunzi tuko na different sense. Kuna wenyewe usipowapea notes wata grow more independent na they will look for things on their own and they will create Things on their own na inafanywa na kwa wanapita mtihani, na kuna wengine lazima tu wapatie, lazima tu wapatie wa short, uzifanye zikuwe short, wapatie. So unapata pia ni mode kulingana na wanafunzi, lakini pia asing'ethie mwalimu anafaa kuwa hapo. Asing'ethie tu asemee hawa nimeangalia ni wakujipatia. Hapana, anafaa kuwapata kama mnajipatia, lazima pia kuja tembea juu mnajipatia nini, na kama nyinyi ni wa kupewa pia concentrate hapo kujua anawapea nini. So mode of teaching, wengine ni laziness, wengine ni kuchoka, wengine ni frustrations tu pia za home, unapata na moods na vitu kama hizo. So ni vitu mingi, hatuwezi sema tu ni factor moja, ni factor mingi inachangia. So lazima nikuje kwa hiyo environment niangalie, mstudy, nijue huyu shida yake ilikuwa gani. But kwa different schools ziko, huwezi kwa tu mwalimu mwenyewe anakuwa tu na ni I don't know, unaweza sema ako na stress. Juu yeye anakuja, copy ni notes, anaenda. Na ukienda staff room hata unapata kama vieta ilikuwa unampata anacheza vieta.
Kweli, kweli.
Yeah, so na unashindwa, na ukienda kumuuliza hata swali unapata vile anakukemea, you're like, "Hey, kwani nimekosea?" So unapata watu kama hao wengine walikuwa wameshachoka na hii profession. Yeah, walishachoka na hii profession, unawasinya. Wakikuangalia pia ukikuja class, wewe kwanza umelipa school fees yote, unawasinya, wana prefer kulipa.
Ukweli.
Jana mimi nakumbuka mwingine majutu kavu juu mimi secondary nilisomea shule ya bro yangu, so sikuwa nafukuzanga watu, wangefukuza ningebaki peke yangu kwa class. Yeye alikuwa kuja ananiambia, "Sasa tufanye makosa uende home." Juu nimebaki, anakuwa required attend hiyo lesson. Hapa napata niko peke yangu, so he comes and abuse me. The record of the lesson ni kunitukana, "Wewe usifanye hata makosa uende home. Wewe sijui unakuanga tuna," alafu akutusidi na maumbile, ndio like sasa nitafanya. So unapata pia tu ni hizo, ni vitu mingi, but all in all ni wanasemanga mwalimu yake ni kupea sijui 30, sijui 25, 75 ujitafutie. So I don't know, but na prefer ni tuombe tu hawa wanafunzi pia, juu ni mkono ataangukia mkono ya nani, mwenye ako na ni modi yake, mwenye ako na stress, na you don't know.
Unajua shida ni venye students are different. Kuna ule mwenye jo mwalimu ilikuwa inafika point akuji class juu sasa amesema, "Ah, si niliwape notes KLB, na ninajua nikikosa wataandika." So na unajua pia students are different. Kuna ule mwenye mwalimu akikosa kukuja anasema, "Yes, nitaacha nifanye physics, niandike hizi notes." Kuna wengine wenye watasema, "Ah, acha niandike notes za subject ingine, kama ni chemistry, kama unaona sasa kitu kama hiyo napotosha." Sasa ni kama umeamua, "Ah, nita drop to physics, acha ni concentrate na chemistry juu chemistry ni compulsory." Then kuna wale wenye backseat, huko backseat wanapiga mastori, noisemakers, nini, wanaongea mambo ya futa. Then unapata huyu mwalimu sasa ako on duty, anakuja anachungulia. By the way, kulikuwa nao walimu wenye walikuwa wanakuja hapo kwa dirisha wanachungulia, anawamark, anawamark, watu wanapiga kelele, and then sasa anakuja anawa nini, anawachukua kama noisemakers, anawapeleka staff room. As in sasa ilikuwa inawafanya wafeel vizuri. As in, what is the point? Ati unakuja, unajua sasa ilikuanga ile advantage ya huyu mwalimu. Kulikuwa na wale teachers on duty wale wa wiki, kuna time hawana class, so si unajua sasa wako on duty, lazima waende Yeah.
Patrol, apige patrol.
So huyu mwalimu wa physics hajakuja, so kuna wenye wanapiga kelele, wanacheza ile, kulikuwanga na ile game yenye mlikuwa mnachora box, sijui nini, zile mnakunja makaratasi, mnaanza kucheza, mna form group. Mwalimu anakuja anawaangalia tu, and then anakuja tu anawaita, "Nyinyi kujeni," na anawaita ni kama amebambika. So mi sijui sasa ilikuanga kwani akishafanya hivyo inawaaddianga nini
Shule hiyo ni interesting. Ningependa
Because sijui hao walimu okay, si poa pia kumake noise in class, but
Wale walimu wanakuja kuchungulia kwa dirisha.
pia Si ndo
Ndio.
Wewe toka, wewe, wewe, na wewe.
Ndio.
Ndio sasa, ndio sasa.
Mlikuwa mnafeelaje mkikuja kuchungulia kwa dirisha?
Like ilikuwa inawapea nini? As in, sasa mtaongezewa cheo ama ukuwe dean of students ama nini? But Hapana.
Wana feel poa.
By the way, huyu topic ingine, this is a whole other
Si ni mambo ya high school life.
Okay. Ni mambo tu ya shule.
Lazima tu
Kweli, mimi chuo kuna flash pa tupiga kelele kwa shule. Ndio tulilala kwa parade from saa 2 mpaka saa 10. Na hiyo jua yote kwa kuna parade hapo, kwa parade ndio hapo hivi. Class yetu mzima tulikuwa tunalala hapo hivyo. Na unalala
But unajua kuna wale wenye walikuwa wanafurahia.
You sleep. So shule mzima
Kuna wale wenye tu walikuwa wanafurahia wasomi.
Yeah, ni ukweli.
No, but hiyo scorching sun hiyo ya saa 8 ilikuwa inatupiga mpaka tulitoka hapo saa 10.
Hamkukula lunch?
No, hatukula. Tuliambiwa tutoki hapo, tulitoka hapo, tuliamka hapo saa 10 kwa parade ground, tumelala hivi class nzima. Hiyo scorching sun ajali. Unajua tumevaa suti ile suti ya shule hakuna kutoa. Bana, from that day nakwambia I hate that teacher so much. But then ime happen, si joke. So I think teachers, I think wanafaa tu kuwa na Wanafaa wa heal.
They should heal pia hao.
Wasilete stress zao kwa wanafunzi.
Sasa mwalimu kwa Nyinyi mnasema ni mzee tuwachapa. Tulichapa, unashindwa okay, sasa mlichapwa. Mzazi wangu amekuchapa? Hapana. Nini mnatuambia?
Hapana.
So, alikuwa take advantage na story ya sisi tulichapwa, in fact worse than you people. So anakupunish even more than Like ni ka revenge bana.
Hii hata si kitu.
Walimu wanakujanga revenge bana. Hii ni kama movie. But at the end of the day walimu wanafaa wajue the mark you leave in a child's life, you know? Unasa like kuna wale mtu anarealize kuna trauma ile bado ya walimu wanafanya. It's not something good as a teacher kuwa na legacy yako ile cha mtu akiwa happy. Unaona? Mtu hawezi kuambia time, lakini maybe ana growing after some time anakumbuka nyewe. Na mwalimu fulani alifanyanga hivi. Jamaa pata naye kwa just moja akiwa na driver kumwagilia maji chafu. Unakumbuka hiyo grudge. So
Hata si hiyo, student anaenda tu sat. Anasema, "Ah, huyu mwalimu nitamuonyesha. Ulikuwa unamfanyia hivi."
So ukiongelea hiyo, I think hii ishaikuhappenia.
Hivyo tu.
Ulikuwa duty. I remember that day like today, yesterday. Ulikuwa duty.
Attack, sir, attack.
Tulia, tulia.
Ilikuwa mnamo tarehe.
So kuna kijana kadogo kalikuja, ukampe punishment. Akakwambia ngojea nakuja.
Oh, I remember. Also, no, napigia story.
What happened? Inaonekana hapa ama wewe ndio huyo kijana. Anyway, wacha tusikie.
It's about to go down.
Ah, okay. It was in my huko nyuma. Naam, nimezeeka kidogo kuliko kule nyuma. I was energetic. Na I think nilikuwa kwa, hata si kwa duty. Nilikuwa tu kwa ofisi hiyo siku, nikaitwa na madam fulani mwenye alikuwa duty. So ikakuwa, "Come unisaidie huku nje kwa wanafunzi wamefanya nini?
Wameriot.
Na mimi nilikuwanga sitakangi mchezo, nilikuwanga wale wa ningetembea kwa hewa. Ningetembea kwa hewa.
Chun-Li.
Hivyo. So nimetoka hiyo kujisikia mtamu.
Ya benda.
Then nikapata this one student. So kwanza ameletwa na head boy. Head boy amemwambia amechelewa, literally amechelewa juu inaingia saa 3. So head boy akamwambia, akampea kazi sijui fulani, akamwambia hawezi fanyia hiyo kazi. Alafu unajua tu wanafunzi wametoka kwa kitongoji.
Kitongoji duni.
Acha tusiweke duni.
Madongo poromoka.
Tuweke nini kitongoji, tuache tubaki tu kitongoji.
Kitongoji.
Alikuwa ametoka tu kwa slums. So ako pia na hasira zake, maybe ametoka home na hasira zake. So akangorea, kungorea bado ndio inatumika. So akangorea head boy. So head boy amemleta kwa madam. Kumleta kwa madam ikakuwa hadi madam akimuaddress, afanyi nini?
Hasikii.
Hasikii. So mimi nikakuja kutafutwa, mimi ndio muscles, mimi ndio mwanaume. So si niende.
Unang'am?
The man in me kufika hapo, sisi we cannot, tuwezi ongea na wanaume wawili wamesimama.
Walai.
So yule kumwambia piga magoti, sipigi, nini nini, alafu sasa kuna wanafunzi wengine. Alafu sasa to make matters worse, wanafunzi wako hapo ni wale wa class yangu. Wa class, me I'm the class teacher. So wa class yangu anajuanga nikisema enda chini ni enda chini. Hata kama you're innocent, go down and then you explain. You just have to go down first and then you explain. When you're down, you cannot explain to me tukitoshana ndevu.
Wewe, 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 wewe. Noma.
So mimi nimemwambia kijana ameshaanza, siendi, sifanyi nini, umenizoea. I'm like, nimekuzoea. Utajua sijakuzoea. So si kofi mbili tatu, one, two, ai, utanichapa nini, akatoka. So akaniambia ngojea kidogo, akamwambia enda ukuje. Unajua sasa uko mbele ya watu, sasa pia huwezi kurudisha ati, "Lakini usiende, nisamehe." Hivyo. So the boy went, akakuja na, there were six men.
Mbogi.
Ya mbogi. Kuja na six men na chupa. So mimi nimekaa kwa ofisi, the only weapon I have is my mouth and biro pen. Watu wameingia.
The pen is mightier than the sword.
Wameingia na machupa. So uko hapo kwa ofisi, watu wakaingia, "Wewe ndio mwalimu umepiga mwanafunzi?" Nikamwambia, "Ni mimi. Ikaribini viti." And they were like, "Bado unajisikia mtamu hivyo?" You know how those people are. So wakaleta issue, nikawaambia, "Nadhani mjakuja kuongea, mmekuja vita, si tupigane." So tukaanza vita.
Literally I fought those six boys. Plus yeye sasa alikuwa hapo nyuma. Yeye alikuwa amepewa kachupa kadogo. Sasa alikuwa ameambiwa tutakutengenezea alafu ukuje tu udunge.
Kale kamwala.
Yeye alikuwa atengenezewe, yani nitengenezwe, si atengenezewe ati apangiwe viti. Mimi nitengenezwe alafu Nimarinetiwe, alafu sasa kuja
Marinetiwe.
Amalizie.
amalizie. So I had to fight myself out of that. Wakatoroka. Sijichochi ama najiinua. Hapo ilikuwa lilia life and death.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Yeah, hakuna jidefend.
So we fought, wakakimbia, but mi nikaenda nikashonwa 16 stitches kwa kichwa. Nadhani alama inakuanga bado.
Shi.
Sasa hapo nikabaki kurudi pia shule nikidhani napata support. Okay, wanafunzi wangeni support, wangejua, lakini sasa walikuwa kwa classes. So ilifanyika kama wako kwa classes, so wanatoka ile wako wapi sasa ile wameshaenda, unaona? Yeah. So mimi nikabaki kurudi, nimeitwa na director na principal, ananiambia wewe uko na makosa, enda nyumbani one week na kila kitu, but it was a turn point. Sasa hapo ndio nikaelewa kenye pia najaribu kuambia. Unajua when you're too much, pia kuna venye nature inaweza kupea bumps, ikuonyeshe there's different approach. Yeah, so hapo ndo pia nikaanza ku understand, there's ways to approach certain matters. So hiyo ni sijui kama nimemaliza. Kuna swali hapo?
So kijana,
Tulitumia hiyo.
Huyu kijana ni wewe.
Wacha nirudi.
We, sawa sawa. Hey man. Hey, kumbe kuna stories kama hizo. Hey, si.
So swali yangu ni, okay, una deal na wase different pale kwa ground, pale shule. Kuna msee mwenye amekama akiwa hivi, mwingine amekama akiwa hivi. So wewe unawahandlingi aje? Tuseme tu siku yako.
Unafaa pia sasa hiyo ndio uweze kuwa handle, wengine lazima kuja kwa level yao. Kwa level yao si ati unajidunisha. Unajua watu dhani we kuteremka ama kurudi kwa level ya msee umejidunisha, but si hivyo as such. Kurudi kwa level yao ndio sasa mko na understanding. Juu ukibaki pale juu na wako pale hamwezi patana, na having that vile umesema they are different students. So ukishaelewa kuko na a different set of students maybe kwa class ama kwa shule, we tafuta approach yenye itawakia wote, yenye itaumiza ule, itafanya ule afeel intimidated, itafanya ule afeel proud na kila kitu. Just look for ways zenye zinafanya nini, approach yenye ita work kwa hiyo situation. Kwanza ina depend pia na situation iko gani hapa. Na vizingine pia, that's why kuna ofisi. Ukiona hii huwezi handle kwa crowd, tebu iite kwa ofisi. Go handle it from the office level. Na nadhani pia mwanafunzi akiwa mbele ya wanafunzi wenzake, kuna venye pia zitaka kuwa approached. So ukinotice hivyo, so muite tu kwa ofisi. Mkiwa wawili kwa ofisi, I think, because even me in that situation, hiyo story nimepiga, I'm trying to imagine ningeambia mwanafunzi enda kuningoja kwa ofisi yangu. Sasa nikienda kwa ofisi, tuko tu wawili, ego yake haiwezi kuwa juu. Na pia yangu pia mimi sitaka ku maintain nini yangu kama mwalimu.
Mahali ulikuwa.
Hapo utareach an agreement. Juu sasa after that nilikuwa nikiona mwanafunzi amekuja sana, namwambia enda kwa ofisi, najifanya enda kwa ofisi, enda kwa ukuta, enda kwa ofisi wewe utanijua. Alafu sasa akaenda kwa ofisi, nikaenda huko namuuliza shida yako ni nini? Hapo ukiingia shida yako ni nini, ana
Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Mungu. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.